Naam, kwa majina naitwa Mwenyihija Hamisi Tendo Lakabu Mkwaju Mfupi kutoka Changamwe, Mombasa, Kenya, tayari kuwaghania shairi lenye mada godoro la nyanya. Mtunzi akiwa Kiamboni Ustadhi Lexi San Brevin Kiminini Kitale. Makinikini nami hadi tama ya tamati. Bismillahi. Jukumu ninaingia kumasuta hadharani, wazee wanaumia walalapo kitandani. Nini mumewafanyia tangu muende mjini? Godoro la kina nyanya linazidi kuchakaa, mwajua chanzo ni nyie, hivi leo mesahau. Naomba mnisikie, sije kunirujumu, mila zetu siwachie, sababu nyie wakuu. Godoro la kina nyanya linazidi kuchakaa, kweli mlitababali zile enzi za utoto, kiulizwa nyi wakali muwali ya kiutoto, waolistahimili ferejini mkung'uto. Godoro la kina nyanya linazidi kuchakaa, nanyi mliulalia mkaufanya sakini, huku mkiuchezea walipoenda sokoni, mbavu zao za umia wanacheka majirani. Godoro la kina nyanya linazidi kuchakaa, shuleni mlipelekwa wafae baadaye, kila tusiwalipa kwa hakika wakumbatie, ujahili ukazikwa ni ombi siwakimbie. Godoro la kina nyanya linazidi kuchakaa, tunawapa shukurani nyie sasa ni wazazi. Ni miaka 20 meghafiliki kwa bozi, wanunulie dukani siniite mdakizi. Godoro la kina nyanya linazidi kuchakaa, wageni penda umbea mevane na vijijini. Aibu livowachia wazee wenu nyumbani, njiani na wangojea wayanene fuadini. Godoro la kina nyanya linazidi kuchakaa, mwisho mie nafikia kijijini nenda zangu, napa kuwanunulia wasilie kwa uchungu, nyie pia wajipikia pate neema zake Mungu. Godoro la kina nyanya linazidi kuchakaa.